Vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida chaneli hii ni kuletea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani.
Au yani sijui nikuelezeje, nimechoka.
Leo tupo na mama yetu Mama Salama bana. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Lakini huyu mama hizi nahisi kama ni tabia
Habari ya maisha?
Fresh kabisa.
Naona furaha kama yote.
za kutembea na vijana wadogo, sio mara ya kwanza sisi kukutana na tukio Vipi, kuna faida gani labda ambayo unahisi anayoipata, labda kuna sababu fulani inayosababisha yeye
Ni furaha, lakini furaha zenyewe za yule bibi asiojielewa. Bibi hajielewi jamani yule, mimi naomba tu nianze na kusema bibi hajielewi, afu baadaye nitawaambia ni bibi gani. Na nikishasema bibi hajielewi, kwa wanaoelewa watakuwa washamuelewa ni nani.
Kwa hisia zangu za haraka haraka na elimu yangu ya darasa la saba nimechanganua fast.
Bibi hajielewi yule, bibi anajishusha CV yule. Yaani amekaa kama ananilia, alivyokuwa kama kibushuti kwanza.
Nilichokigundua, huyu mama anachukua nyota za hawa vijana.
Na yaani namtrendisha we, afu ndo nitawaambia ni nani.
Amini msiamini, anachukua nyota.
Kilivyokaa kama kimtu cha Kongo, kile vimtu vinavyokaa kule msituni. Watu wa Kongo nadhani nikiongea hivyo wanaelewa namaanisha nini.
Haizi kuwa na mahusiano na watoto wadogo, kwa sababu mtoto mdogo wale mara nyingi hata dhambi zao haziwezi kufanana na mimi, japo akishakuwa kama vile wanasema naye ana dhambi nyingi, ila ni nyota.
Bwana dada mfupi yule ajikaa kwenye kisituni afaa kuning'inia miguu. Leo hii tena kaenda kutembea na mkwewe. Jamani, hata kama wachawi mnatumwa mfanye hivyo, huyu mchawi mwenzenu kazidi na anatuchosha.
Ndio nilichokigundua haraka haraka tu, nimegundua ni nyota anachukua, hana lolote.
Unajua anatuchosha eh? Anauchosha mtaa, anatuchosha hadi na sisi tunaoishi kwenye huu mtaa.
Sasa yule mama ni sio mama, ni bibi, ni mtu mzima kabisa na ni mzee ambaye kidogo naweza akasema hata harakati za utafutaji wa maisha ashatoka huko, saizi anasubiri tu ni Mungu amepanga lini aondoke basi.
Yeye yule bibi kila siku mauzauza yake ni wanaume tu. Yaani mchawi yule mchawi ngono bwana. Bwana kama ana mikoba yake, babu yake alomkabidhi au bibi yake, alikuwa anajiuza inavyoonekana.
Yeye hizo nyota anapeleka wapi?
Mchawi gani yeye kila siku anafanya kufanya exchange za ngono tu.
Anazitumia tu kwenye mambo yake. Unajua unaweza ukamchukua mtu nyota, nyota yake ikawa inang'ara, kwa hiyo hata kufanya mambo yako yanaenda.
Leo yuko na huyu, kesho yuko na yule. Leo kamchukua mtoto huyu, yani miujiza miujiza tu eka eka. Haya sasa hivi mpaka mkwewe, wewe unaelewa? Jamani anatembea na mkwewe huyu bibi.
Na tunajua ninyi mnaishi mtaa mmoja, umewahi kuonana na mama Hadija?
Tena apigiwi anacheza.
Kwa kweli sinaga ikaeka za hivyo.
Sasa anamkomoa mwanae au ndo masharti ya kichawi amemwambia afanye hivyo.
Sasa hivi kuna biashara yangu nimeanzisha, kwa niko busy kidogo kwenye biashara. Hata umbea wangu sasa hivi huoni sina umbea mwingi.
Sielewi, unajua mpaka sasa hivi mwenyewe simuelewi. Nakumbuka mpaka mara mwisho nilienda pale kwake na kitabu kutaka kumfundisha, kumuonyesha elimu inaendaje, labda hajui kusoma, labda elimu pia inachangia.
Yaani umbea wangu ni huu hapa hapo, nimeusikia, nimeuweka, nimeuweka kwa sababu data zangu ziko on. Nawasha tu data zangu nanyonya na iblock naendelea na
Jamani mchawi huyu amenichosha.
Mara mwisho rafiki yako Latifa alikuwa analalamika kuwa Juma haonekani, Juma haonekani.
Hebu nipunguzie adhabu, maana nikausha maji ya mwili mimi kazi kila siku kumtrendisha yeye.
Ni muda mrefu sana, zaidi miezi imepita mingi, si miezi 5 kama sio 6.
Amenichosha.
Juma alikuwa haonekani, lakini leo tunakutana na habari kwamba Juma anatembea na mama mkwe wake.
Sijui hata wewe mwanae Hadija anamchukulia kama nani.
Wewe unahisi Juma kipindi kile alikuwa haonekani alikuwa wapi?
Na kwa nini kila siku anamletea madhira mwanae? Wewe unamuelewa yule mama jamani, nisaidieni basi na nyinyi.
Sina ushahidi wowote wala siwezi kuongea kuelezea chochote juu ya hapo.
Hebu saidieni hata kuchangia tu.
Sikujua alikuwa haonekani alikuwa wapi, sababu sikutaka kujua sana.
Mama Salama, inaonekana umekasirika sana, lakini mwanzo ulikuwa na furaha.
Unajua Juma na yeye alishatutesa na sisi kwenye familia yetu.
Sasa hatujajua ile furaha ilikuwa nini na saizi kwa nini umekasirika kiasi hicho?
Kwa hiyo sitaki sana kujuaga habari zake.
Yaani pale nilikuwa nacheka kwa uchungu.
Lakini alikuwa hapa hapa mjini.
Kwa sababu anadhalilisha wamama, anadhalilisha mtaa, anatudhalilisha sisi wote.
Itakuwa sababu si mtu anayejishughulisha na kazi zake, ni mtu wa kutoka asubuhi kurudi jioni.
Yaani anatudhalilisha kiukweli, anatudhalilisha.
Kwa hiyo sijajua sijui na mkewe, kujua hivyo, ila nilichokijua sasa hivi anatembea na mkewe.
Uwezi wewe kila siku unafanya maajabu ya mahusiano afu na watoto wadogo.
Wanakutana saa ngapi, wanafanya saa ngapi sijui, ila anatembea na mkwewe.
Haya mpaka kwa mkweo. Kweli bibi? Ah, umenichosha.
Sasa hii habari mpaka inakuja kufika katika jamii na ninyi majirani, we hawa ndugu jamaa na marafiki wao wamelichukuliaje hili tukio?
Aisee, sasa kuna watu wafahamu na watu hawajui kuwa ni nani huyu aliyofanya hilo tukio. Wao wamesikia tu Hadija, Hadija, ila sisi tayari tushafahamu.
Au na wenyewe wameona ni tabia zake yule mama, hakuna aliyechukua hatua yoyote?
Sasa kwa faida ya watazamaji, kuna watu wanataka kujua ni nani kafanya hilo tukio na huyo mkwewe ni nani.
Kwa kweli kwa Hadija namuona kama mtani tu, hata akielezea
Atakuwa nani zaidi ya mama Hadija?
Mama Hadija,
anaielezea kiuchungu na kwa hasira sana.
Na ana mkwe gani zaidi ya Juma?
Kwa Hadija kapani,
Ina maana yule mama sasa hivi anatembea na Juma jamani.
kwa sababu yeye ndo mlengwa, ila tu pale pale alipopaniki juzi nilivyomuona
Si mnaelewa?
mbona hatari sana hii.
nikamuuliza, umepaniki, mama yako amekuchukulia mumeo, unaiona imekaa sawa?
Alimtoa msukule, ujue maajabu haya. Lakini bado akaenda kuunga naye mahusiano. Sasa sijajua ni ya kichawi au Juma kwa akili zake.
Kumbuka mwanangu alikuchukulia ukaenda ukamloga. Je, mama yako unamchukulia hatua gani?
Maana tusimhukumu sana Juma kwa sababu tunajua mama mkwe wake design gani alivyo.
Oh, mimi nimeenda kuongea na wazee. Kwa hiyo hapo maswali na majibu amekaa kwamba alienda kuongea na wazee, anajua mwenyewe wazee wa kutumia fimbo, wazee wa mkongojo, wazee wa nini, anajua yeye mwenyewe.
Ndio maana naambia sijui ni ya kichawi au yani sijui hata nikuelezeje. Sijui nimechoka.
Lakini huyu mama hizi nahisi kama ni tabia zake, tabia za kutembea na vijana wadogo.
Sawa. Na hii imekaa vipi kwa upande wa wazazi? Tunajua Juma na wazazi ambao ni baba Latifa na mama Latifa, na ambaye Latifa ni rafiki yako.
Sio mara ya kwanza sisi kukutana na tuhuma kama hizo. Vipi, kuna faida gani labda ambayo unahisi anayoipata, labda kuna sababu fulani zinazosababisha yeye mpaka anafanya hivi?
Kwa hiyo naamini habari zote lazima Latifa atakufikishia wewe. Wao wazazi wenyewe wamechukua hatua zipi kwa hii issue ambayo imetokea hapa mtaani?
Kwa hisia zangu za haraka haraka na elimu yangu ya darasa la 7 nimechanganua fast.
Hata hii kwa Latifa haiongelei sana, sababu tunajua Latifa sasa hivi naye ana mambo yake. Mwenyewe nimeisikia kutoka kwa Hadija mwenyewe, sababu Hadija tunaheshimiana na mambo mengine akinikaba ananieleza.
Nilichokigundua, huyu mama anachukua nyota za hawa vijana. Amini msiamini, anachukua nyota.
Yaani ananifananiaga kama mama yake kiukweli, na anapenda sana kunifuata kwa ajili ya kuniomba ushauri.
Haizi kuwa na mahusiano na watoto wadogo, sababu mtoto mdogo wale mara nyingi hata dhambi zao haziwezi kufanana na mimi, japo akishakuwa kama vile wanasema naye ana dhambi ile ile, ila ni nyota.
Na Hadija anavyonielezea, na mimi nikamgusa mbali kidogo, nikamuumiza, nikamzalisha kidonda cha zamani, nikamwambia chukua maamuzi, kama umeamua kwenda kwa wazee, kama ni huko kwao kwa hao wachawi wenzie, anajua yeye.
Ndio nilichokigundua haraka haraka tu, nimegundua ni nyota anawachukua, hana lolote.
Sikutaka kujua ni wazee wanaotokea wapi, ila alisema anaenda kwa wazee.
Sasa yule mama ni sio mama, ni bibi, ni mtu mzima kabisa
Nao
Nahangaika sana.
na ni mzee ambaye kidogo naweza kusema hata harakati za utafutaji wa maisha ashatoka huko, saizi anasubiri tu ni Mungu amepanga
Lakini kwa taarifa za ndani ndani, wewe unahisi kwamba Juma mlishaongea naye kwamba ametoa sababu kwa nini alitembea na mama mkwe wake?
Sidhani.
Bado.
lini aondoke basi. Yeye hizo nyota anapeleka wapi labda ambavyo unahisi?
Lakini mama mkwe mwenyewe kuna habari zozote ambazo amezitoa mpaka hivi sasa toka amekamatwa Juma?
Anazitumia tu kwenye mambo yake ya kichawi.
Sijajua.
Unajua unaweza ukamchukua mtu nyota, nyota yake ikawa inang'ara, kwa hiyo hata ukifanya mambo yako yanaenda tu.
Mamake sijaongea naye. Ila alinielezea Hadija kama moja, mbili, tatu, nikamshauri kama mwanangu, na aliposema anaenda kwa wazee pia nikamwambia sio vibaya.
I say. Na tunajua ninyi mnaishi mtaa mmoja. Umewahi kuonana na mama
Sasa kule kwa wazee anaenda Kwa nini umshauri aende kwa wazee?
Kwa kweli sinaga eka eka za hivyo.
Kwa nini asingekaa tu haya mambo yakasolve kifamilia akaisha?
Sasa hivi kuna biashara yangu nimeanzisha, kwa hiyo niko busy kidogo kwenye biashara.
Na hata alivyosema aenda kwa wazee, nahisi ni wazee wa familia, itakuwa sio wazee wa kawaida.
Hata umbea wangu sasa hivi huoni sina umbea mwingi. Yaani umbea wangu ni ule wa babu, nimeusikia, nimeuweka kwa sababu data zangu ziko on.
Sijajua, ila alisema anaenda kwa wazee, na mimi sikumpinga sababu tayari anaenda kulipeleka lile swala kwa watu wazima waliotuzidi sisi yeye.
Nawasha tu data zangu na nyonya, afu na iblock, naendelea na kazi.
Kwa hiyo nikamruhusu aende.
Mara ya mwisho rafiki yako Latifa alikuwa analalamika kuwa Juma haonekani, Juma haonekani.
Sasa hii haiwezi ikaleta mgogoro kati ya Hadija na mama yake mzazi.
Ni muda mrefu sana, zaidi miezi imepita mingi, sio miezi 5 kama sio 6.
Haoni kama baadaye wanaweza wakaja yani kazua tafrani sana ndani nje.
Juma alikuwa haonekani, lakini leo tunakutana na habari kwamba Juma anatembea na mama mkwe wake.
Kwa mpaka sasa hivi tayari ni mgogoro, haina amani.
Wewe unahisi Juma kipindi kile alikuwa haonekani, alikuwa wapi labda?
Mtu akachukuliwa mapenzi yake akachekelea, mume anauma.
Kwa hapo sina ushahidi wowote wala siwezi kuelezea chochote juu ya hapo.
Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi tayari wana mgogoro, haina amani.
Sikujua alivyokuwa aonekani alikuwa wapi, sababu sikutaka kujua sana. Unajua Juma na yeye alishatutesa na sisi kwenye familia yetu eh.
Sawa, kuna watazamaji wanakutazama. Mimi huwa napenda kusema kuna watu wana tabia kama hizi za kina mama Hadija.
Kwa hiyo sitaki sana kujuaga habari zake.
Sio nyota tu, ni watu tu walishazoea kuwa na hii michezo ya kutembea na
Lakini alikuwa hapa hapa mjini.
Itakuwa sababu si mtu anayejishughulisha na kazi zake, ni mtu wa kutoka asubuhi kurudi jioni.
vijana, sijui ndio wanapata raha, sijui burudani. Wewe unawaambiaje sasa hawa watu wenye tabia za namna hii ya kwenda kutembea mpaka kwa ndugu yako kabisa, mume wa mwanao?
Kwa hiyo sijajua huko kwa mkewe, sikujua hivyo. Ila nilichokijua sasa hivi ni anatembea na mkwewe.
Kiukweli, kiuhalisia na kimaisha yetu ya Kitanzania sio hali nzuri
Wanakutana saa ngapi, wanafanya saa ngapi sijui, ila anatembea na mkwewe.
kwa sisi wa Tanzania, utamaduni wetu hauruhusu.
Sasa hii habari mpaka inakuja kufika katika jamii na ninyi majirani, we hawa ndugu jamaa na marafiki wao wamelichukuliaje hili tukio?
Haipendwi vizuri. Kwa kuwashauri tu watu wazima wasiojielewa kama Mama Hadija, hiyo sio tabia nzuri. Hebu tafuta mtu wa rika lako mkashauriane mambo ya kimaisha.
Au na wenyewe wameona ni tabia zake huyo mama, hakuna aliochukua hatua yoyote?
Achaneni na watoto wa watu wafanye maisha yao.
Kwa kweli kwa Hadija namuona kama amepaniki, hata akielezea anaielezea kiuchungu na kwa hasira sana.
Bana, kama kuna mtazamaji ana tabia kama hizo, mwachane na hizo tabia. Sisi tunaenda kumtafuta mama wa Hadija bana.
Kwa Hadija kapaniki.
Huyu mama hapatikani bana. Sisi tutahangaika sana, tukimpata tutapiga naye story, atathibitisha juu ya haya anayoyafanya.
Sababu yeye ndo mlengwa. Ila tu pale pale alipopaniki juzi nilivyomuona nikamuuliza, umepaniki, mama yako amekuchukulia mumeo, unaiona imekaa sawa?
Panapo majaliwa tutakujuza nini kinaendelea.
Kumbuka mwanangu alikuchukulia ukaenda ukamloga. Je, mama yako unamchukulia hatua gani? Oh, mimi nimeenda kuongea na wazee. Kwa hiyo hapo maswali na majibu anayo mwenyewe kwamba alienda kuongea na wazee. Kwa hiyo anajua mwenyewe wazee wa kutumia fimbo, wazee wa mkongojo, wazee wa nini, anajua yeye mwenyewe.
Sawa. Na hii imekaa vipi kwa upande wa wazazi? Tunajua Juma na wazazi ambao ni baba Latifa na mama Latifa, na ambaye Latifa ni rafiki yako. Kwa hiyo ninaamini habari zote lazima Latifa atakufikishia wewe. Wao wazazi wenyewe wamechukua hatua zipi kwa hii issue ambayo imetokea hapa mtaani kwenu?
Hata hii kwa Latifa haiongelei sana sababu si unajua Latifa sasa hivi naye ana mambo yake. Mimi mwenyewe nimeisikia kutoka kwa Hadija mwenyewe. Sababu Hadija tunaheshimiana na mambo mengine yakimkaba ananielezaga. Yaani ananifananiaga kama mama yake kiukweli, na anapenda sana kunifuata kwa ajili ya kuniomba ushauri. Ehe, na Hadija ndo alinielezea na mimi nikamgusa mbali kidogo, nikamuumiza, nikamtonesha kidonda cha zamani, nikamwambia chukua maamuzi, kama umeamua kwenda kwa wazee, kama ni huko kwao kwa wao wachawi wenzie, anajua yeye. Sikutaka kujua ni wazee wanaotokea wapi, ila alisema anaenda kwa wazee kuongea nao ajue anafanyeje. Alikuja kwangu juzi.
Lakini kwa taarifa za ndani ndani, wewe unahisi kwamba Juma ameshaongea naye kwamba ametoa sababu kwa nini alitembea na mama mkwe wake?
Sidhani.
Bado. Lakini mama mkwe mwenyewe kuna habari zozote ambazo amezitoa mpaka hivi sasa toka amekamatwa ugoni?
Sijajua kwa kweli. Mamake sijaonana naye. Ila alinielezea Hadija kwamba kuna moja mbili tatu, nikamshauri kama mwanangu, na alivyosema anaenda kwa wazee pia nikamwambia sio vibaya, aende pia.
Sasa kule kwa wazee anaenda kufanya nini? Labda na wewe kwa nini ulimshauri aende kwa wazee na kwa nini asingekaa tu haya mambo akayasolve kifamilia yakaisha?
Na hata alivyosema aenda kwa wazee nahisi ni wazee wa familia, itakuwa sio wazee wa kawaida sijajua. Ila alisema anaenda kwa wazee na mimi sikumpinga kwa sababu tayari anaenda kulipeka lile swala kwa watu wazima waliotuzidi sisi eji. Kwa hiyo nikamruhusu aende.
Sasa hii haiwezi kaleta mgogoro kati ya Hadija na mama yake mzazi. Haoni kama baadaye wanaweza wakaja yaani kazua tafrani sana ndani nje eh?
Kwa mpaka sasa hivi tayari ni mgogoro. Haina amani, mtu akachukuliwa mapenzi yake akachekelea. Mume anauma. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi tayari wana mgogoro, haina amani.
Sawa, kuna watazamaji wanakutazama. Mimi huwa napenda kusema kuna watu wana tabia kama hizi za kina mama Hadija. Sio nyota tu, ni watu tu walishazoea kuwa na hii michezo ya kutembea na vijana, sijui ndio wanapata raha, sijui burudani. Wewe unawaambiaje sasa hawa watu wenye tabia za namna hii ya kwenda kutembea